La Bwana yetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo hii ndiyo siku njema ile ambayo Bwana ameifanya ili tukaweze kufurahi na kushangilia ndani yake. Nashukuru tena kwa sababu ya Mungu kutuwezesha kukutana hapa katika mitambo ya Central FM 97.1 FM. Nashukuru sana kwa sababu ya dada Tabi kuweza kuandaa ibada hii tangia saa 12 asubuhi ili tukaweze kuwa hapa. Na wewe msikilizaji wetu mahali pote ulipo, karibu sana. Hii Jumapili yetu ya tatu ya mwaka wa 2021. And I want to thank God ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, Bwana amekuwezesha, Bwana amekushindania, Bwana amekusaidia ili kwamba tukafike umbali huu wa kuona mwaka wa 2021 ni mwaka ulio na matarajio makubwa, na maandiko inasema ya kwamba matarajio ya wenye haki haitawahi kutupiliwa mbali. Kwa hivyo nataka uamini Mungu ya kwamba kile ambacho kilicho katika moyo wako na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako juu ya mwaka wa 2021 lazima hakika kitakuja kupita katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unaweza pia kuendelea kutufuata katika mitandao ya Facebook kama vile our sister Tabi amesema 97.1. Pia unaweza kuenda katika page yangu ambayo ni Anderson Mwiti, na pia unaweza baadaye kupata ujumbe huu katika YouTube page yangu ambayo ni REV Anderson Mwiti, na pia unaweza kuandika ujumbe kupitia simu yangu ambayo ni 0720 872940, 0720 872940. Na baada ya kuhubiri hapa, unaweza pia kuungana nasi kule kanisani Redeemed Gospel Church hapa Nanyuki. Tuko pale katika mtaa wa Likie. Ukifika police station, chukua mkono wako wa kushoto kama unatoka town, ni kitu 300 meters from the police station, na utatupata pale. Itakuwa na ibada, tuna ibada kuu siku ya leo, a mega service this morning that is glorious. Nguvu za Mungu zinatembea mahali pale. Tunashukuru Mungu kwa yale anazidi kutenda katikati yetu. Tunazidi kuona deliverance, tunazidi kuona ukombozi mkuu wa ajabu katika ibada zetu. And I want to tell you siku ya leo, kama una jambo lolote ambalo unataka Mungu akutendee, kama una mtu mahali ambao ungetaka mtu atembelee siku ya leo, I greatly welcome you to the service this day. The glory of God is coming down. We have seen the power of God in praise, the power of God in our worship and prayers. And I want you to know ya kwamba Mungu hajakusahau vile ambavyo ametembelea wengine katika siku zilizopita. This can be your day. So make a date with us. Let's meet in the church in the name of Jesus. Lakini wewe uliye mbali sana na kuona, wewe uliye huko Rumuruti, uliye Nyahururu, uliye kule pande za Jikaze, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuungana nasi katika mitambo hii. Wale watu ambao wako pamoja nasi kupitia mitandao ya Facebook, Mungu awabariki sana mahali mlipo na mahali pote mtakapoenda kanisani siku ya leo. Ninawaombea Mungu ya kwamba Jehova Mungu apate kutenda mapenzi yake katika maisha ya kila mmoja anayemwabudu asubuhi ya leo. Hivyo basi nataka tuombe tuweze kuingia katika neno la Mungu asubuhi ya leo, na naamini ya kwamba Jehova Mungu aishie milele lazima atakubariki katika jina la Yesu. Hebu na tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, rehema zako na fadhili zako ambazo ni za milele. Umekuwa Mungu, umekuwa kimbilio na tumaini letu asubuhi ya leo. Umekuwa mwema katika maisha yetu Jehova Mungu, na kupa sifa Jehova Mungu, na kuinua Mungu wangu na kutukuza, kwa sababu wewe ni Mungu ambao umetuleta umbali huu asubuhi hii ya kukuabudu na kusifu. Naomba kwa sababu ya watumishi wako, wachungaji, mitume, manabii katika mji wetu wa Nanyuki na katika miji mingi ambayo watu wanatusikiza, na mahali watumishi wako Bwana uliowapaka mafuta wasimame madhabahuni mwako asubuhi ya leo. Naomba mafuta mapya, naomba utiririko Bwana wa mafuta mapya juu ya watumishi wako siku ya leo, ili kwamba Mungu katika mji wetu jina lako likapate kutukuzwa, na katika kaunti zote ambazo watu wanatusikiza jina lako likapate kuinuliwa Jehova. Asante kwa sababu ibada zote ambazo tuko nazo kila sehemu ya mji na miji na mataifa siku ya leo katika jina la Yesu. Bariki kaunti yetu ya Laikipia, umetutenda mema and we really want to thank you. Tunakushukuru kwa sababu ya taifa letu pia. Neema yako Bwana iko juu yetu, fadhili zako Bwana zanatufuata usiku na mchana, fadhili zako Bwana ni mpya kila asubuhi. And I pray that God may you go with us hata tunaposhiriki neno lako Bwana. Naomba ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi. Naamini ya kwamba baada ya ujumbe huu kuna mtu ambaye amefinyiliwa, ambaye anainuliwa, kuna mtu mgonjwa ambaye anapona.
Kuna mtu ambaye hajui atakachokifanya, ambaye anaenda kupata answer ya maisha yake saa hizi katika jina la Yesu Kristo. Na kuamini Mungu kwa sababu ni Mungu uletaye suluhisho katika maisha yetu kupitia kwa neno lako. Ulituma neno lako likawaponya wagonjwa. And the Bible says that the entrance of your word bringeth light. And I believe in your name, O God, that light is coming forth this morning. In the name of Jesus, I praise your name and I worship you to the glory of your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen and amen. Basi msikilizaji wangu, ningelitaka tuingie katika neno la Mungu, kitabu cha Samueli wa kwanza. Yesu alitokea watu wakiwa na mama aliyefiwa na mtoto wake wa pekee, maisha yake ikabadilika, matanga ikageuka kuwa ni ibada. And I praise God kwa wale ambao wiki hii Mungu amebadilisha hali zenu. Mezidi kusikia vile ambavyo Mungu amebadilisha hali za watu wengi. And I want to praise God. Natiwa nguvu kila siku ninaposikia shuhuda ya vile ambavyo Mungu anavyofanya kugeuza hali na situations za watu. It encourages me to continue coming here this morning and share with you this another wonderful word. Na leo nataka kushiriki nawe neno ambalo Bwana alitia katika moyo wangu, na ilikuwa ni swali ya kwamba nije katika mitambo hii, kuna mtu ambayo Mungu anauliza, what are you doing here? First Samuel chapter 29 and verse number 1. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa tano, halafu turuke sura ya 30 because of our time. Inasema First Samuel 29, then the Philistines gathered together all their armies at Aphek, and the Israelites encamped by a fountain which is in Jezreel. And the lords of the Philistines passed in review by hundreds and by thousands, but David and his men passed in review at the rear with Achish. Then the princes of the Philistines said, what are these Hebrews doing here? What are these Hebrews doing here? And Achish said to the princes of the Philistines, is this not David, the servant of Saul, king of Israel, who has been with me these days or these years? And to this day I have found no fault in him since he defected to me. But the princes of the Philistines were angry with him. So the princes of the Philistines said to him, make this fellow return, that he may go back to the place which you have appointed for him. And do not let him go down with us to battle, lest in the battle he become our adversary. For with what could he reconcile himself to his master, if not the hands of this man? Is this not David of whom they sang to one another in dances, saying, Saul has slain his thousands, and David his 10,000s? Chapter 30, verse 1. The Bible says, now it happened when David and his men came to Ziklag on the third day that the Amalekites and invaded the south, and Ziklag attacked Ziklag and burned it with fire. And they had taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but they carried them away and went their way. So David and his men came to the city, and there it was, burned with fire, their wives, their sons, and their daughters, and been taken captive. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. And David's two wives, Ahinoam of the Jezreelite and Abigail, the widow of Nabal the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his son and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, shall I pursue his troop? Shall I pursue this troop? Shall I overtake them? And he answered to him, pursue, for you shall overtake them, and without fail recover all. Without fail you shall recover all in Jesus' name. Nataka msikilizaji wangu niweze kuzungumza mambo machache tukitumia andiko hili.
Katika hali yetu ambayo tuko siku ya leo, ili kwamba Mungu aweze kukuhudumia, kwa sababu kama Biblia itakusaidia na kama maandiko haya itakusaidia, I like telling people, ni lazima uondoe hili neno from the logos to rhema. There is a difference between the logos word of God, ambayo it is the spoken word of God, it is the general spoken word of God, na ulilete ndani ya maisha yako liwe rhema, the personal word of God. Ni nini Mungu anasema nami katika hili neno? Kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kile ambacho alizungumza katika miaka ya maelfu iliyopita is the same word that he is speaking to us today. If we receive the word that God spoke to Abraham, it applies to us even today. If we personalize the word that God spoke to Moses, it works for us even today. If we receive the word that God spoke concerning David, it will work for us even today, kwa sababu neno la Mungu halijawahi kuzeeka, halitawahi kuzeeka, halitawahi kupitwa na wakati. It can never be repealed, it can never be amended. It is the same word yesterday, today and forever. Kama vile tunapenda kusema ya kwamba katiba tunaweza badilisha, tunaweza geuza vitu vingine, but the katiba yetu ya ufalme wa mbinguni ambayo ni Biblia haiwezi kuwahi kubadilishwa hata milele na milele. So you can take the word of God that was spoken thousands of years ago, na hilo neno litafanya kazi kwa maisha yako hata leo. Tunazungumza habari ya mtu ambaye tunamjua sana, shujaa Daudi, na maandiko inasema ya kwamba ilifika wakati katika siku zake alipomwagiwa mafuta, shinda zikaongezeka, ambayo ni kawaida. Na upenda kuambia watu ya kwamba kuguswa na mafuta kunaongeza baraka na pia kunaongeza maadui na matatizo. We need to be aware of this, ya kwamba when David, nobody had a problem with David before he was anointed. Hakuna mtu ako na shinda na Daudi kabla hajapakwa mafuta. Na msikilizaji wangu, ningelitaka unielewe siku ya leo ya kwamba hakuna mtu, hakuna shetani wala pepo yoyote iliyo na shinda na wewe kabla haujapakwa mafuta. Wakati Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake, nobody had a problem with him. In fact, the Bible says alikuwa anakaa huko. Kuna mtu mmoja alimkuta huko akiwa kichakani anacheza vyombo, anamwimbia Mungu. Nobody had a problem with him before he was anointed. Na leo nakuja kwako msikilizaji, nikuzungumzie kwa sababu unaweza kuwa mahali unalia, unapiga nduru, unauliza kwa nini napitia mambo haya. Pengine kuna mafuta iliyo juu yako, pengine kuna wito ulio juu yako, pengine kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. The problem is not you, the problem is what you carry. Let me say this again, the problem is not you, the problem is what you carry. Kuna kitu ambacho umebeba ambacho ni tisho katika ufalme wa shetani. Maana mtu ataniambia, "Pastor, mimi kabla sijaingia praise and worship sikuwa na shinda, sikuwa na matatizo. Pastor, kabla sijaanza kuhubiri, kabla sijachukua Bible niwe mwinjilisti, no problem." Yes, even today you have no problem. The problem is what you are carrying. Hiyo ndio ambayo shetani anatafuta. Kilicho ndani yako ndicho ambacho ni adui wa shetani. Daudi hakuwa na shinda na mtu wa kabla hajapakwa mafuta, but the moment David was anointed, problems began following him. It is good to know ya kwamba tunachobeba kitapiganwa nacho. Maandiko inasema ya kwamba Saul akiwa bado anatawala, ameasi Mungu, amekataa njia za Mungu. Mungu amemtuma kumaliza Waamaleki na amewaacha wakiwa hai. God has said, "I regret that I ever made Saul a king." By the time Saul, God is saying this, he already has a plan. Akiwa anasema si ninajuta kwa nini nilimfanya Saul kuwa mfalme. Ana mpango wa kuinua Daudi. Yaani Saul anatawala, lakini Daudi anainuliwa. Kuna watu ambao wanainuliwa na unashindwa, mimi naenda kufanya kazi wapi? I want to tell you that our God is a king, ya kwamba maandiko inasema ni yeye Jehova ambaye hushusha mmoja wakati ambapo anapandisha mwingine. God has a plan.
There shall never be a vacuum in the kingdom of God. When Saul is stepping back, David is stepping forward. When Saul is going against the will of God, David is being introduced. I want to speak to you, my listener. Pengine hata umepakwa mafuta, hata mahali huko unajua I am anointed by God. I am called by God, lakini huduma yangu nitaifanyia wapi? Listen to me, our God is a God ambaye mafuta yake sio ya bure. When he anoints you, he knows where to place you. There is no anointing without the positioning. When God anointed David, Saul alionekana kwa wanadamu anatawala, but before God, Saul was already dethroned. It couldn't take years mpango wa Mungu kutimia, but when God anointed David, Saul was out of the plan. Alikuwa anajua nimemalizana na Saul, na inawezekana mafuta ambaye Mungu amekupaka, let me be frank and tell you, pengine kuna mtu ambaye Mungu amemalizana naye, because the Bible says that my spirit, God says that my spirit will not contend with man forever. My spirit will not contend with man forever. Mungu haishi kung'ang'ana na wanadamu. I want you that is anointed by God, just watch the anointing. Just maintain the anointing. There is a positioning for you. Daudi wakati alipakwa mafuta, shida zikaanza, akaanza kuwindwa na Saul. Maandiko inaniambia alianza kukimbia to an extent ya kwamba wakati mmoja ambao tunasoma hapa alijipata anakaa katikati ya Wafilisti, yaani watu ambao juzi juzi amemaliza kiongozi wao, juzi juzi ameua kiongozi wao. This man is now after some years amepata a place of refuge, mahali anaweza kujificha ni katikati ya Wafilisti ambao ni maadui wa Israeli. And the Bible says Daudi alikaa pale. Kwa vitabu za historia hatujaisoma hapa kwa Biblia, but I can confirm to you that kabla ndiyo mambo haya tunayosoma hapa yatendeke, Daudi alikuwa amekaa na Wafilisti mwaka moja na miezi 7. For 1 year and 7 months alikuwa amekaa pamoja na Wafilisti akiwa amepewa mahali pa kukaa na huyu mfalme wa Wafilisti ambaye anaitwa Akish. And the Bible says wakati mmoja kukatokea vita na Wafilisti wakaamua, maana they were perennial fighters with Israel, ya kwamba tunaenda kupigana na Waisraeli, na maandiko inasema ya kwamba walijipanga ili kwamba waende wakapigane na Waisraeli. Daudi akasema, sababu watu hawa wamenisaidia, mimi pia nitawapeleka kwa vita. Na nazungumza na mtu ambaye ninajua mahali ulipo. This was not the place of David to be. Haikustahili Daudi akae katikati ya Wafilisti wasiotahiriwa. Haikustahili Daudi akae katikati ya watu ambao hawaabudu Mungu, hawa ni waasi wa ufalme wa mbinguni. But circumstance zile ambazo Daudi alizopitia zilimfanya siku moja ajipate anaomba makao katikati ya maadui zake. Mimi najua nazungumza na mtu siku ya leo who is misplaced somewhere kwa sababu ya situations, kwa sababu ya hali ambazo ulipitia zilikufanya ukawa misplaced, ukaingia mahali ambapo sio pako. What are you saying, Bishop? Ninasema ya kwamba najua nazungumza na mtu aliye na degree, lakini kazi unayoifanya leo ni ya mtu ambaye hata hana certificate moja. Ninajua ninazungumza na mama ambaye saa hii anastahili kuwa kwake nyumbani, lakini badala ya kuwa kwake nyumbani ako mahali ambapo hawezi hata sema aliwahi kuolewa. Misplacement. Najua nazungumza na mtu ambaye aliitwa katika wito mkuu, pengine alistahili kuwa apostle, lakini badala ya kuwa mtume, leo uko mahali ukifanya kazi ambayo sio yako. Unajitia moyo, unasema ni sawa, hata hii ninayofanya ni yangu. I want you to understand ya kwamba God is a placer of men. Maandiko inasema it is him who created us, na alipotuumba alituumba akiwa na purpose ndani yetu. I want to tell you, my listener, Wewe uliyeitwa katika wito mkuu, pengine umeitwa kuwa mchungaji, pengine umeitwa kuwa mwinjilisti, na unaniambia bishop, ni sawa hata kuomba. I am an intercessor. I want to say kuwa an intercessor is okay, lakini vyema kuwa intercessor doing what God called you to be. It is going to clean the church. Utaniambia bishop, my humility tells me pia hata kuosha kanisa ni huduma sawa, ile ni huduma ambayo ninaiheshimu sana, lakini je, umeitwa hapo? Is that your calling? Pengine kuna mchungaji amevunjika moyo. I want to encourage you, my brother, being one of you, ya kwamba unaweza kuwa wakati wa corona, hata mambo ilifika mahali nyumba ya kanisa imefungwa, maisha imekuwa mazito. My brother, my sister, I want you to know it is not yet over. We have a God who placed us. We have a God. Paulo anasema it is him who put me into ministry. Alipokuita alikuwa anajua why he is calling you and where he is calling you. Daudi is misplaced. He is among the Philistines, mahali ambapo astahili kuwa, but he is within the process of God. Glory be to the living God. My brother, my sister, I want you to know ya kwamba unaweza kuwa in a position, unajiangalia, unashindwa, how did I land here, my God? Ilikuwaje nikafika hapa? Ilikuwaje nijipate katika hali hii? Maybe you are still in the njiko of God. And I tell people ya kwamba Mungu hapiki vitu zake na oven. Mungu hapiki vitu zake na gas cooker. Mungu hupika chakula chake na makaa. Anapotaka kukutengeneza, atakutengeneza, atakugeuza. Kuna wimbo ambao naambia watu kanisani, tunapenda kuuimba, lakini wakati Mungu anaanza kufanya kazi yake tunahama. Maana tunainua mikono tunasema, Mungu wangu, niko mbele zako, unifinyange, unifanye kama jinsi upendavyo. Wengi tunapoimba ule wimbo hata tunalia, tunasema Mungu nifinyange. Mungu akikuguza na kidole hivi, aanze kukufinyanga, unaanza kuhama, unalia, unasema hapana, hata hiyo kanisa siendi, hata huko Mungu sikutumikii tena, ni wewe ulisema utengenezwe. I want to tell you, for you to serve God, there is a process. Mungu atakuweka kwa mikono ya watu ambao haupendi. Mungu atakuweka kwa mikono mizito. And I like saying, it was not easy for Elisha to walk with Elijah for 10 years. Elisha comes from a well-up family. Elijah ni mtu wa kula nzige jangwani. Alafu Mungu anamwambia Elisha, for you to become a prophet, walk with this man, utoke kwa boma yenu. Wewe ni tajiri uliye na ng'ombe za kulima, uza zote, pasua zote, na hizo gari zao chinja zote, alafu uanze kufuata mwanaume ambaye hata Biblia haisemi alikuwa amezaliwa na nani. Tunaambiwa tu Elijah was a Tishbite, hatujui alitokelezea wapi, but the Bible says huyu ndiye mtu Elisha anaunganishwa naye, mtu atoke kwa jamii ya tajiri aende afuate mtu ambaye chakula chake ni nzige na hasari jangwani. What am I saying to you, my brother, my sister? When the anointing of God is over your life, things will not be easy. You may find yourself in places ambazo hautaki kuwa. Na siku ya leo najua kuna mtu ambaye yuko in a position ambayo sio yake. That is what I felt in me this morning to come and share with you, ya kwamba you are not doing what you are doing kwa sababu ndio unataka kufanya, ni situations zimekuweka mahali pale. Go with me for the next 20 minutes, kwa sababu Mungu ana neno juu yako. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akiwa katikati ya Wafilisti na wakaamua kwenda kupigana na Waisraeli, wale watu wakasema, Daudi akaambia watu wake, we are also going. Kukatokea one of the princes, mmoja wa shujaa wa vita wa Kifilisti, akaenda kwa Akish, akamuuliza Akish, what are these Hebrews doing here? Kwa sababu sisi tunajipanga kwenda kwa vita, na these Hebrews, anawaita these Hebrews, what are they doing here?
Why? Kwa sababu Daudi hatukutarajia ya kwamba uko katikati ya Wafilisti. Yaani Daudi hauwezi kuwa wewe unaenda kupigana pamoja na sisi. Umejileta chini sana Daudi, hauwezi kukaa pamoja na sisi. Who are you? Wanauliza Akish, what is this Hebrew doing here? This man is a warrior. This man is a fighter. Those who are identifying David are the people that David thought hawa ndio watu wanaweza kumsaidia. Kumbe wao wanamuona David wanamuogopa, wakaanza kusema ya kwamba huyu ni yule Daudi ambaye watu waliimba nyimbo juu yake wakisema Saul has slain his thousand and David has slain his 10,000. In other words, David, you are not supposed to be part of us. Na siku ya leo kuna watu ambao system ambayo umeziingiza ndani yake, that system shall reject you in the name of Jesus Christ. Kuna watu ambao Mungu aliita katika wito mkuu, lakini wamejiweka katika wito ambao ni kidogo. I am here as a prophet of God to pray that may the system reject you in the name of Jesus Christ, that you may know that that is not your place, that you may understand where God has called you to be. I know you will tell me, Bishop, ni kwa sababu ya hali zangu. Hauelewi wakati nilianza kutumikia Mungu, watu walinisengenya, watu waliniongea. I don't care. Mafuta ya Mungu haijali masengenyo. Listen to me. Mafuta ya Mungu haiondolewi na chuki. Mafuta ya Mungu haiondolewi na laana za midomo ya watu. Maandiko inasema David, when he is anointed, even when he hides himself amongst the Philistines, the Philistines recognize him. And I pray to the living God, may the Philistines recognize you. Mahali ambapo umejificha kichakani, mahali ambapo umesema wacha nitoshe hapa, may God root you out in the name of Jesus. Maana Yesu aliniambia ya kwamba kazi ni kuu, lakini watenda kazi ni wachache. Kumbe kuna wengine wamejificha, kumbe kuna wengine hawako in their position. Ni hatari sana wakati ambapo jeshi linaenda kwa vita na majemedari wako nyuma, majenerali wamekaa kule nyuma ya vita, alafu wanaambia servicemen, nyinyi ndio mtakaoenda kwa vita. My brother, my sister, haitakuwa hivyo. I am praying to the living God, wale ambao wameitwa into the positions of being pastors, may God pick you out from wherever you are. Wale ambao Mungu ameita kuwa mitume katika taifa letu, may God pick you out from where you are. Wale Mungu ameita kuwa kwa madhabahu as praise and worship leaders, na umejificha kule kwa wamama, may God root you out in the name of the Lord. Naomba Mungu siku ya leo jambo litokee ambalo litakusukuma into your position in the mighty name of the Lord. Maandiko inasema siku moja Elijah nabii wa Mungu amefanya kazi, ameua manabii wa Ahabu na maandaye Jezebel amesema kesho kichwa chako nitakitenganisha na mwili wako. And Elijah anasema hapa sina bahati. He begins to run away. We are told that for 40 days Elijah was running away. Anaenda mpaka ametupa mtumishi wake jangwani. Amefika mahali akalala chini ya kivuli cha mti. Akamwambia Jehova, mimi sasa kazi yangu imeisha. I want to die. Baada ya kusema I want to die, badala ya Mungu kumtia moyo na kumwambia Elijah, usijali Elijah, Elijah hautakufa. Maandiko inasema badala ya Elijah kutiwa moyo na Mungu, maana kuna watu ambao wanasema nangojea pasta. Kuna watu hata tangu corona, hata tangu turudi makanisani, kuna mtu ananisikiliza na umelala nyumbani, unasema mimi nangojea pasta wangu atakuja follow up, pasta atakuja kunitafuta. I am praying to the living God, may something happen today that will throw you back to church in the mighty name of Jesus.
Christ. Maandiko inasema bandara ya Mungu kuambia Elijah pole kwa yale ambayo umepitia, Mungu aliuliza Elijah swali, akamuuliza Elijah, "What are you doing here?" Na leo naomba Mungu aulize mtu asikie sauti hii, aliyelala kwa nyumba yake anasema, "Oh my pastor, pastor wangu hajawahi kunitembelea hata tangu asikie niko na shinda." Usikie sauti ya leo inakuuliza, "What are you doing here?" Kwa sababu Elijah, this is not your place. Baada ya kuua manabii 450, kuna watu waliimba mpaka watu wakajawa na roho. Kuna watu waliabudu makanisani mpaka nguvu za Mungu zikashuka. Lakini leo unasema mimi nangojea kuja kutafutwa. Mimi nasema ya kwamba that is not our work as servants of God. Kazi yetu ni kuhubiri Injili, kazi yetu ni kuwa sauti ya Jehova. Na Mungu akamuuliza Elijah, "What are you doing here?" Nisikilize kiongozi wa praise, unaweza kuwa uko Rumuruti, Nyahururu, uko Jikaze na kila mahali unanisikia siku ya leo. I came by the anointing of God to ask you, what are you doing here? Unasema leo masaa kama hii ungelikuwa kanisani ukiandaa ibada kuendelea, lakini sasa unasema mimi nimevunjika moyo, mimi sikuja nikuambie pole ndanda, nimekuja kama sauti ya Mungu nikuulize, what are you doing here? Kwa sababu Elijah, ukiendelea kukaa hii jangwani utakufa. Na kuna mtu ambaye Mungu anazungumzia siku ya leo, kilichokuhifadhi. Nataka kusema hii pole pole, huenda usielewe, my brother, my sister, that it is the anointing that preserves you. Kuna watu ambao hawaelewi ya kwamba it is the anointing of God, it is the anointing upon their lives that preserves them. Wewe unapitia mambo, unatokea pande ile ingine, unafikiria ni nguvu zako. No, it is the anointing of God that preserves you. Ukitaka kujua, uliza Sauli, maana kutoka siku ambayo the anointing left him, the Bible says that the evil powers descended on him. Uliza wa Haruni, maandiko inasema there is a day ambayo Harun na dada yake Miriam walisengenya Musa na Mungu akasikia, lakini kwa sababu Aaron alikuwa na vazi la kuhani, Miriam akipatwa na ukoma, Harun hakupatwa na ukoma. Miriam aligongwa na ukoma kwa sababu she did not have the anointing upon her life, lakini Aaron hakupatwa na ukoma. But I want you to know this. Siku moja Mungu alimalizana na Aaron akasema, Moses, hata wakati ambapo watu wamepanda na Aaron ndiye ametengeneza ng'ombe, Aaron ndiye ametengeneza ile ng'ombe watu waabudu, lakini Mungu hakumguza kwa sababu the anointing was upon his life. But I want you to hear this, ya kwamba wakati ulifika wa Aaron ambapo Mungu alisema enough is enough, akamwambia Moses, chukua Aroni na uchukue kijana yake Elieza, panda na wao kwa mlima. Na maandiko inasema wakati Mungu alimwambia Moses wakiwa juu ya mlima, chukua hilo vazi la ukuhani lililo juu ya Aaron na uvalize mtoto wake Elieza. Maandiko inasema the moment hilo vazi lilitolewa kwa mwili wa Aaron, Aaron dropped dead and he died at that moment. What was preserving Aaron through the seasons was because he was carrying the anointing of God over his life. Nisikilize wewe uliyekaa nyumbani, nisikilize wewe unayenisikia kwa redio asubuhi ya leo. Jua ya kwamba kuna mambo tunayoyafanya, lakini Mungu anatuhifadhi just because of the anointing. When that anointing leaves your life, ndio utajua ya kwamba it is God who used to preserve you. It is God who kept you kwa sababu ya ile kazi unayomfanyia. Ni Mungu alikuwa anakuhifadhi, anakuficha kutoka kwa maadui, anakuficha kutoka kwa wachawi na waganga kwa sababu ya huduma ambayo unaoifanya. So I came here as a prophet to warn somebody today. Nimekuja nikiwa nimetumwa ni tahadhari mtu siku ya leo. Chunga upako ulio juu yako.
Na vitu ulivyo navyo, kuna mali uko nayo, si kwa sababu we ni mwerevu, si kwa sababu we ni mwenye hekima. Mimi huwa ninapenda kusema sihubiri leo kwa sababu mimi ni mwenye hekima sana. Kanisani tuna watu waliosoma kuliko mimi, tuna watu walioendelea kuliko mimi, but the anointing of God over my life inafanya hawa watu wote wanakuja wanaketi chini wanisikilize. It is not because I'm so learned, it is not because of anything, but there is a mantle, there is an anointing over my life that makes people come and sit and listen to what I am saying. Hiyo vazi likiondoka, hawa watu hawana kitu cha kusikia kutoka kwangu, kwa sababu tukienda kwa udaktari, niko na madaktari kanisani wamesoma kuliko mimi, niko na walimu waliosoma kuliko mimi, niko na watu ambao wako mbali kuliko mimi, but the anointing of God over my life will make them come and sit and listen to what I am saying, because what I am saying is not about me. I am a messenger of God to their lives. Nataka kusema nini, msikilizaji wangu? Jua ya kwamba it is the anointing of God that preserves you. It is the salvation of Christ. Ni mafuta ya wokovu iliyo juu yako ambayo inakulinda. Maandiko inasema ya kwamba hawa watu wakasema, David, hauwezi kwenda na sisi, wewe rudi. And the Bible says, wakati Daudi alianza kurudi nyumbani, mahali ambapo alikuwa amepewa pa kuishi na Akisha ni mahali panaitwa Ziklag. Maandiko inaniambia alitumia siku 3 kutoka kwa uwanja wa vita kurudi Ziklag. Alipofika kule alikuta ya kwamba Ziklag imechomwa na Waamaleki. Kumbuka hawa ndio wale Waamaleki ambao Sauli alistahili kuwa ameangamiza, lakini kwa sababu hakuangamiza, sasa the same same people are troubling David. Let me pause a bit and say to you ya kwamba ile assignment ambayo Mungu amekupatia kuifanya, usipoitekeleza itasumbua wengine. Kama kuna maadui Mungu amekutuma kumaliza, usipowamaliza watasumbua watoto wako. Kama kuna laana Mungu amekuinua uivunje kwa mboma yenu, usipoivunja itasumbua watoto wako. Sauli alistahili kumalizana na Waamaleki, na Mungu alikuwa amempaka mafuta ya kumalizana na Waamaleki forever, lakini kwa sababu hakuwamaliza, waliacha wakiwa wakuwa wasumbufu kwa Israeli. I am praying to the living God, may you finish your assignment in the name of the Lord. Utasema, pastor, mimi sitaweza, mimi najificha huku, kwanza nategea tegea kiasi, kwanza naangalia nione vile kutakuwa. Listen to me, Nehemiah, he was serving the king, alikuwa anabebea mfalme divai. Kumbe huyu Nehemiah ndiye anastahili kuwa akijenga ukuta Jerusalem. Gideon anajificha afiche ngano zake. Kumbe Gideon, wewe ndio unastahili kutoa Waisraeli kwa mikono ya Wamidiani. Oh, Petro yuko pale kwenye bahari, kazi yake ni kuvua samaki. Kumbe ndani ya Peter kuna uvuaji wa wanadamu, sio samaki. Paulo anazurura akiua watu na kufunga makanisa, kumbe is the great apostle. I am praying to the living God ya kwamba may every Nehemiah come out of Babylon in the mighty name of Jesus and go back to build the walls of Jerusalem. May every Gideon I'm talking to today come out of their hideout. May every Peter get out of the fishing of the fish and begin to fish men in Jesus' name. May every Paul stop being a persecutor and become an apostle in the name of the Lord. Maandiko inasema ya kwamba Wafilisti hawataki David. David, you must go back to your place. I feel to repeat this. Akina Daudi mliojificha in the congregation, you must go back to your place because this is the prayer I'm praying to. Kama ni ugonjwa unakusumbua, utapona leo, urudi mahali Mungu anataka uwe. Kama ni uoga unakusumbua, unaisha leo, urudi mahali unastahili kuwa, katika jina la Yesu Kristo. I am saying kama ni dhambi inakusumbua, Mungu ataiondoa kwako leo so that you take your place in the mighty name of the Lord. Maandiko inasema Daudi aliporudi alikuta mke wake zake wawili wamechukuliwa mateka, na wale wanaume walikuwa na Daudi wakalia mpaka machozi ikaisha, sababu wake zao na watoto wameenda. But the Bible tells me baada ya mambo haya yote, David found his strength in the Lord. I'm not calling you back in your strength. I'm not calling you to serve God in Your strength. I'm not calling you to witness in your strength. I'm calling you to witness in the strength of the Lord. Msikilizaji, sikuambii ushuhudie jirani yako hapo karibu na wewe kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa sababu atakudharau. Lakini ukienda under the anointing of God, they will listen to you in Jesus' name. Today I came to pray with you that whoever is misplaced, whoever is not doing what we are supposed to be doing, because revival must come. And I have prayed and I have felt it in my spirit that there is a great wave of revival that is coming down. There must be people who are ready. There must be workers who are rising up. Na maandiko inasema Daudi alililia Mungu akapata nguvu ndani ya Mungu na akamuuliza Mungu, shall I pursue the troop and shall I overtake them? Daudi aliuliza Mungu maswali mawili, Mungu akamjibu majibu matatu. Look at this scripture. Daudi anauliza, shall I pursue them? Shall I overtake them? Mungu alimjibu mara tatu, akamwambia David, you shall pursue them, you shall overtake them, and you shall recover all. Daudi akianza safari yake, yeye akianza kuomba Mungu, alikuwa ameomba vitu viwili peke yake, ya kwamba God, shall I pursue them and overtake them? Mungu akamwambia David, if you shall hear what I am telling you, you shall not only pursue them, you shall not only overtake them, but you shall recover all. I am praying to the living God, may God take you a step further than where you have believed. Maana maandiko inasema he is able to do exceedingly abundantly far above more than we could ever ask or imagine. I don't know what your prayer is today, but I am saying to those, kwa wale watakaosikia sauti ya Mungu na kukubali kuinuka na kukubali kutenda kazi ya Mungu na kukubali kusimama katika wokovu, Mungu atafanya zaidi ya yale umemuuliza. Daudi aliuliza tu ni wapursue alafu ni wa overtake. Mungu akamwambia beyond overtaking you shall recover everything. May you recover everything in the mighty name of the Lord. May God take you further than your expectation in the mighty name of the Lord. And this is my prayer, that when you get out of your misplaced position, God is taking you more than your prayers. In Jesus' name. I want you to bow down your hand wherever you are. I want to pray with you. You are there, ma'am, mahali ulipo unajua this is not my place. Kazi ninayofanya, this is not my job. Hata huduma ninayofanya, this is not my... I know I am going to something greater than this. Wherever you are this morning, ukiwa mji wa Nanyuki, ukiwa Nyahururu, ukiwa Rumuruti, ukiwa Nyeri, ukiwa Meru, Isiolo, na kila mahali, even outside the country, mnaotufuata kwa mitandao, I pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, my Father and my God, whoever is listening to me today, na ako mahali ambapo astahili kuwa, may you return him to the battleground in the name of the Lord. Kila mmoja aliyeondokea mahali pake Jehova, naomba mwaka wa 2021 arudi katika nafasi yake katika jina la Yesu. Mtu aliyerudi nyuma kwa dhambi arudi tena katika wokovu katika jina la Yesu. Mtu aliyeondokea huduma kwa sababu ya magonjwa na kutangazia uponyaji katika jina la Yesu. Mtu aliyeondokea huduma kwa sababu ya wanadamu, may God revive your spirit once more this morning in the mighty name of the Lord. May you go back to your place. David, your place is a place of battle. Go back to Ziklag. There is a battle for you to fight in the mighty name of Jesus. Na wewe ambaye haujaokoka, sema nami, Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakataa shetani, nakataa dhambi, nimeokoka katika jina la Yesu. Hallelujah, glory to God. Msikilizaji wangu mahali ulipo siku ya leo, I urge you by the mercies of God, hearken to the voice of God. Listen to what God is talking to you. The anointing over your life is what is preserving you. Don't get away from the anointing. Get back to your place in Jesus' name. Amen.